सारी सारी रात सोए न हम,
Okay, basi Sari Sarira Tisoe na Hamu moja kwa moja inatupeleka katika sehemu ya 182 ya Love and Secret, yani moja na mbili ya mapenzi na siri.
सारी सारी
Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer.
सोए
Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wapo ndani ya Tanzania. Uliyekuwa nje ya mipaka ya Tanzania au nje ya mipaka ya Afrika, basi utaanza na kodi ya +255 then utamalizia 713098636.
पलकां दी
Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana. Basi bila ya kumaliza zile dakika na sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya 182 ya Love and Secret, yani moja na mbili ya mapenzi na siri.
सांसें रात
Basi hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice.
सारी
Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado ni bulbul.
सांसें गई थम, सारी सारी रात सोए न हम, सारी सारी रात सोए न हम।
Tamam Sevda, gideceğiz hastaneye.
Basi ile radha ya burudani ilikuwa imeishia maeneo haya, na ninakuendelezea pale pale ambapo ilikuwa imeishia.
Hastaneye gidiyoruz. Güvenlik var orada.
Yuda bado alikuwa anajaribu kupokea maagizo kutoka kwa Mwalimu Ali, akimwambia asimwambie chochote mtu yeyote kitu ambacho kimetokea maeneo haya, na akawe mlinzi katika nyumba yake.
Bize yaklaştım.
Alimwambia sawa, Sevda, tuondoke. Basi tunarudi kwa Ozlem, mke wa Ali wa zamani, akiwa na mwanae. Asema mama, mjomba Ali kumbe ni muongo eh. Akaambia kwa nini? Alisema kwamba atatupeleka kwenye park, lakini hajarudi tena. Akaambia nikwambie kitu mwanangu.
Kahraman ya.
Hivi unajua kwamba Mwalimu Ali ni Superman eh? Ameenda kuwasaidia watu wengine. Superman ni wale kama vile akina Batman, Spiderman na wengine wengine ambao tunawafahamu.
Ali yine ne çeviriyorsun?
Basi
Hüdaverdi.
Yudavadi aliweza kumuona Yudavadi.
Özlem abla.
Aliambia dada Ozlem, Adija ni mambo poa, uko sawa?
Ne haber?
Nerede gördün mü onu?
Aliambia umemwona Mwalimu Ali?
Nereye git?
Eh, wameenda hospitalini na Sevda. Hospitali?
Bir şey mi oldu?
Kufanya nini tena?
Ali hocam iyi çok şükür. Ama söyle hemen.
Ameenda na Mwalimu Ali, lakini Mwalimu Ali ameniambia kwamba nisimwambie mtu yeyote na mimi sitakwambia chochote.
Sevda ablayla.
Ameenda na nani? Ameenda na Sevda.
Ali amca hastaneye mi gitti?
Mwalimu Ali ameenda hospitalini. Kwa tatizo gani? Sasa atanipeka mimi kwenye park.
Parka götürürüm.
Tutaenda na mimi basi. Akaambia hapana, mimi sitaki kwenda na wewe kwa sababu wewe sio Superman.
Hadi oğlum, hadi.
Twende basi. Twende mwanangu.
Aa, ben evi koruyacaktım.
Ah, niliambia kumbe nilinde nyumba eh. Ozlem anamshangaa Yudava. Nini hicho ambacho ameambiwa asiseme? Basi madaktari wakiwa wanajaribu kuokoa uhai wa Koksal. Koksal, mme wangu tafadhali, naomba uwe na mimi. Mama tafadhali subiri hapa. Mambo ya ndani ni ya kitaalamu zaidi. Kwa hiyo tulia hapa, sisi tunaenda kushughulikia. Basi muda huo Ali alikuwa anakuja akiwa na Sevda. Mama, mama angu. Oh Sevda jamani. Mama. Wanasema mapigo yake ya moyo yamesimama. Sevda, babako atapona kweli. Babako atapona mwanangu. Mama, baba ataishi. Baba atapona na atakuwa na sisi pamoja. Wala usihofu. Kuwa na amani mamangu. Sawa. Hakuna kitu ambacho kitaweza kumtokea. Niamini. Basi Miss Helil anageuka, anamwona Ali huyo hapa. Anaamini Ali ndiye ambaye atakuwa amemshuti mume wake, kwa sababu mara ya mwisho alienda kuonana naye, alimwambia wewe umemuua mume wangu wewe. Unawezaje kufanya hivyo? Lakini mama subiri, huyu amemuua mume wangu. Mama, Ali hajafanya hivyo, si Ali aliyemuua. Mpaka saizi Ali hajajua nini ambacho aliitiwa na Mr. Koksal. Mama tulia basi. Mama tulia.
Çekilsene önümden, ne demek geçemezsin?
Bırak git.
Nikwambia niruhusu niingie ndani basi. Kwa nini uniruhusu? Akamwambia haiwezekani, siwezi kukuruhusu. Wewe ni chizi nini?
Vuracağım ya ben içeri.
Nikwambia mara ngapi nataka kuingia ndani?
Anne?
Mama,
Anne ne oluyor?
Dikilmiş bostan
Akamwambia huyu mtu amekaa hapa kama mdoli vile, ananizuia kuingia ndani, sijui kwa nini.
Anne mi?
Ambe kumbe ni mama yako Ozlem.
Ben ablamın annesi.
Mimi sikujua kama ni mama yako.
Annesiyim değilim, senin üstüne vazife değil.
Hata kama nikiwa mama yake hiyo haikuhusu.
Anneciğim.
Mama tafadhali, naomba mchukue DJ na uingie naye ndani.
Allah Allah.
Basi bibi mtu ilibidi aingie na mjukuu wake ndani. Akamwambia Yurdabad, nakusikiliza Ozlem. Alimwambia nini kinaendelea?
Alo evin önünde
Akamwambia Ozlem, mwalimu wale ameniambia kwamba nisikwambie mtu yeyote wala nisiseme chochote kile.
Tırma dedi.
Na mimi siwezi kufanya hivyo.
Bilmiyorum.
Onu sormuyorum. Neden?
Niambie, wameenda na Sevda kufanya nini hospitalini? Amesema siwezi kukwambia, haki ya Mungu. Yaani sikwambii chochote kile. Yaani nakuapia.
Anne dur, sakin ol.
Mama tulia basi, Ali hajafanya hivyo. Huyu ni muuaji. Huyu amemuua mume wangu. Muuaji wa mume wangu. Mama tulia basi. Tulia. Ali hajafanya hivyo. Nakuapia, si yale aliyemuua. Si yale. Hapo unawezaje kumlinda mtu huyu Sevda? Unamlindaje huyu mtu?
Büyü mü yaptı bu adam?
Umelogwa nini mwanangu?
Babam içeride ölümde pençede.
Babako ameuliwa na huyu mtu, alafu unatetea. Yaani unaenda kinyume na familia kwa ajili ya mapenzi. Mapenzi gani hayo? Huu ni uchizi.
Lanet olsun bu aşka, lanet olsun.
Mume wangu ameuliwa na huyu mtu.
Lütfen.
Mama tafadhali, ninachokwambia ni ukweli. Ali hajafanya chochote kile. Alimwambia wewe, yaani unanikasirisha kweli kweli. Nasikitika kwa ajili yako. Unawezaje kumtetea huyu mtu? Akamwambia Celia, mimi sijafanya kitu.
Bir şey yapmadım.
Sijamuua mume wako mimi.
Yapmadı babam, Ali vurmadı.
Sio wale waliofanya hivyo.
Ali vurmadı anne. Polis!
Ni huyu aliyemuua. Polisi.
Polis!
Polisi njoeni.
Çağırın, bu adam katil.
Nitawaita polisi. Huyu ni muuaji. Muuaji wa mume wangu huyu. Basi mama aliita polisi na hatimaye polisi waliweza kufika.
Benim kocamı vurdu. İçeride kocam.
Akaambia tafadhali jamani, si yale aliweza kumuua babangu. Akaambia ni huyu, mchukueni. Mama, tulia basi.
Sakin ol Ali, suçsuz.
Ali hana hatia yoyote. Tafadhali nisikilizeni. Nisikilizeni mimi na pia. Ali hajafanya kitu chochote kile. Si Ali aliyemuua babangu. Mimi nilikuwepo pale, ni kama vile shahidi.
Durumu anlatayım.
Akaambia twendeni. Nitaenda kuelezea kila kitu. Yaani msimchukue Ali. Si Ali aliyemuua. Basi tulia, Sevda tulia kwanza. Tulia Sevda.
Sakin ol.
Hakuna kitu kibaya.
Jack.
Nachukua, naenda kujielezea.
Durumu anlat.
Kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo naomba utulie basi. Twendeni. Basi askari ilibidi waweze kumchukua Ali kwa ajili ya mahojiano. Amesema amemuua mume wangu. Huyu ni muuaji wa mume wangu. Mama tulie, hebu niangalie. Niangalie mama. Mimi nilikuwepo pale. Nilikuwepo eneo la tukio. Sio Ali aliweza kumshuti baba. Ameniache. Sikusikilizi kwa chochote kile. Lazima Ali ndiye ambaye atakuwa amemuua mume wangu. Mama anashindwa kuelewa kabisa. Yaani haamini yale ambayo anaambiwa na Sevda kwamba Ali hajamuua.
Söylesene.
Akaambia kwa hiyo hutoniambia?
Hiç kimseye bir şey söyleyemem.
Amesema sitamwambia mtu yeyote kwa sababu nikimwambia mwalimu hatanikasirikia.
Söyleyemem.
Kwa hiyo nakuwa pia wallahi tena sikwambii.
Aa, sen de hep aynı şeyi söylüyorsun.
Basi natosha. Na wewe mbona unauliza lile jambo lile lile? Unaambia mimi nasema hicho hicho. Yurdavadi ni mpuuzi kweli. Basi aliweza kuingia ndani akiwa amekasirika. Lakini Yurdavadi amesema mwalimu wale ameniambia nisimwambie mtu yeyote.
Hocam söyleme.
Na mimi simwambii kitu kwa sababu nikikwambia mwalimu atanikasirikia na mimi sitaki mwalimu wale anikasirikie.
Ali.
Nereye gitmiş bu Ali?
Ali ameenda wapi tena?
Gene başını derde sokmadı.
Nadhani hataweza kupata matatizo tena. Mimi mwenyewe sijui mama.
Ama hastaneye gitmiş.
Nasikia ameenda hospitalini na yule binti ambaye anaitwa Sevda.
Gelince öğreneceğim artık.
Atakapokuja basi tutaweza kujua kila kitu.
Oğlum.
Mwanangu
Kimin vurduğunu göremedim.
anasema mwenyewe na sijamuona nani ambaye ampiga risasi, lakini target yake ilikuwa aweze kunishoot mimi.
Şimdi ben var. Kendini
Mr. Cox alichofanya aliweza kulukia ndani yangu na kuikinga ile risasi isiweze kunipiga mimi.
etti kendine.
Eşi kocam öldü.
Unasema huyo mtu alitaka kukupiga wewe na Cox alikuwa kama vile ni ngao kwako.
O değildi ki.
Alimwambia hata binti alikuwepo pale ambaye ni binti wa Cox.
Ve bir onlar
Sijui lengo lake lilikuwa ni nini. Yeye ni shahidi na ameona kila kitu.
Peki kim vurmak istemiş olabilir?
Kwa nini huyo mtu alikuwa anataka kukuua wewe?
görevim sırasında düşman edindim ki.
Amesema sijajua ni kwa nini. Unajua mimi nilipokuwa kwenye service nilikuwa na maadui wengi sana. Kwa hiyo inawezekana pengine ni moja kati ya maadui kutoka nyuma.
Tamam Ali.
Basi sawa, tutawataarifu utawala huko juu, alafu tutaangalia hali inakuwaje.
Hadi geçelim.
İyi görevler.
Basi alimaliza mahojiano na aliweza kutoka.
Sasa anatoka anajaribu kutafakari. Imekuwaje kuwaje? Mbona mambo kama haelewelewi? Mama anamlaumu kwamba yeye ndiye ambaye amemuua Koksal. Kwa nini?
Ne işim oldu? Daha da önemlisi
Anakumbuka kauli ya mwisho ya Erniko, anamwambia nataka nije nikuambie muuaji halisi wa mtoto wako.
sen benimle buluş Ali Hoca.
Naomba tukutane haraka sana. Alimwambia hivyo na wakaenda kukutana. Then amepigwa risasi na target ilikuwa ni yeye. Then baada ya hapo mama anamlaumu kwa nini amemuua mwanae, na kwa nini mzee aweze kumkinga yeye asiuliwe? Jambo gani hilo? Na kwa nini amwombe msamaha? Maana alimwambia tafadhali Ali, naomba unisamee. Kosa gani ambalo amelitenda? Na kwa nini mama amwambie kwamba yeye ndo ambaye amemuua mume wake? Anasema kwa sababu yake huyu, una tofauti ya familia, huyu ndo ambaye amemuua mume wangu. Penzi gani hilo Sevda, kama umelogwa mwanangu? Basi hizi kauli zinamchanganya zaidi Ali, anashindwa kuelewa, anashindwa kutambua. Kwa hiyo nataka kusema kwamba baba yako ndio ambaye alimkinga Ali asipigwe risasi. Alimwambia ndiyo mama.
Neden?
Kaambia ni hivyo.
Neden böyle bir şey?
Kwa nini afanye hivyo lakini?
Neden?
Kwa nini afanye hivyo? Kwa nini amkingie Ali risasi?
Ben biliyorum.
Mimi najua kwa nini.
Vicdan.
Alikuwa anajaribu kusafisha dhambi zake, kwa sababu maneno yake ya mwisho alikuwa anasema nisamee Ali.
Önceki son sözleri.
Kwa hiyo alijaribu kujikosha, alijaribu kujitakasa madhambi yake mbele ya Ali. Basi Ali alikuwa anasikiza mazungumzo, lakini hakuyapata kwa utamu kwa sababu alikuwa amefikia mwishoni mwishoni hivi. Basi ile Sevda anageuka na muona Ali huyo hapa. Mama bado haamini kwamba Ali hajamuua mume wangu, kwa sababu anaamini lazima Koksal atakuwa amemwambia. Kumbe Koksal hakuwahi kusema chochote kile. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Ali yupo kwenye dilema, yani hajui lili wala lile. Anajaribu kumwangalia Sevda, anatamani atambue ukweli ni upi, lakini anashindwa. Mama anamkata jicho fulani hivi, yani bado hajaamini yale maneno ambayo ameambiwa na Sevda. Basi Sevda akiwa anamsogelea mdogo mdogo Ali, mama akiwa hataki hata kumtazama huyu mtu, yeye anaamini pengine Sevda amechanganyikiwa na penzi la Ali. Alimwita Ali,
Sevda, bak biliyorum.
Sevda, najua inakuuma sana na najua inaumiza sana, lakini
Benim de kafamdaki cevapsız sorular beynimi kemiriyor.
maswali mengi sana yananiumiza mimi pia.
Bana anlat.
Naomba unielezee tafadhali, naomba uniambie tafadhali.
Baban
Babako alikuwa anataka kuniambia kuhusu Suleiman.
Süleyman
Alikuwa anataka kuniambia kuhusu kifo cha Suleiman, muuaji wa Suleiman. Je, ni nani? Unajua lolote lile?
beni oraya.
Na kwa nini alikuwa ameniita pale? Kama una jambo unafahamu, basi tafadhali naomba unijuze.
Ölüm hakkında bir şey mi biliyor?
Nilikuwa nataka kujua ni nani ambaye aliweza kumuua Suleiman. Sasa mama anajaribu kuchambua, ina maana Koksal hajamwambia kitu.
Ne affet dedi.
Na kwa nini alikuwa anasema nisamee? Kuna nini? Nini kinaendelea Sevda?
Anlat bana lütfen.
Tafadhali naomba unielezee. Kama kweli unanijali, naomba uniambie nini ambacho kinaendelea. Basi Sevda anageuka kwa mamake. Mama anamwonyesha ishara ya kwamba don't talk, usizungumze chochote kile, usimwambie, usisubutu kumwambia jambo lolote lile. Basi Sevda alimgeukia, alimwambia Ali, ilibidi ajikaze. Kisha akamwambia nitakwambia kila kitu Ali, nitakwambia yote kinaga ubaga. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 182 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Twende katika sehemu ya 183 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea. Je, Sevda atamwambia Ali ukweli?
Na akimwambia nini kitajili. Twende katika sehemu ya 183.